Noa, agano ya Mungu pamoja nani na Musa, agano ya Mungu pamoja na Daudi, na kuko pia ingine agano ambalo inaonekana kuzungumza agano la milele. Mimi hii verse ama somo letu inasema kwamba mrithi wa agano ya milele. Maana mtu mwenye anaonekana kuhériter alliance éternelle ni église. Oh, nikisema kanisa sione bâtiment, niko na kuona wewe. Maana kwa lugha nyingine nikisema kwamba mwenye anahériter alliance éternelle ni wewe. Haleluya. Maana hakuna mwingine mwenye anaonekana kuhériter ile agano ya umilele zaidi yako. Sasa tangu utakuwa aujue ya kwamba kuko vitu vya zamani ambavyo vimeonekana kuhériter, hawezi jua thamani ya héritage ambayo inaonekana kupatilia. Kitu cha kwanza inabidi kwanza uelewe thamani ya héritage ambayo uko nayo na vitu hiyo ambayo inaonekana kuachia. Ndio andiko nazungumza, asema wakati mrithi akingaliko mtoto, wakati mrithi akingaliko mtoto, malizia andiko pale, anaonekana sasa vile yeye iko esclave. Unajua esclavagisme inatokana na nini? Inatokana na capacité ya akili yake yenye mrithi iko nayo. Tangu utakuwa haujajua thamani ya mamlaka yenye Mungu alikupatia, thamani ya mamlaka ya vitu vyenye Mungu alitia ndani yako, tena naye hauwezi kujua kwamba kuko héritage ambayo Mungu alionekana kutia katika moyo wako. Unapaswa jua kwamba kuna vitu vyenye vilionekana kuachiliwa, kuna vitu ambavyo vilionekana kupatiliwa, na vile vitu na stahili kuonekana kuvishikilia parce que ni héritage ambayo inaonekana kupokelea. Andiko nasema nini? Asema kuonekana kuachia mtu mmoja héritage ya shamba la Naboti. Wakati Naboti alipoona kama hii héritage ndio valeur yangu, hakuipana. Juu ya nini? Naboti alijua kama mtu apanake busultani yake. Parce que alijua thamani ya héritage. Baba, nimalizie ile andiko.
Mbili.
Ndio.
Bali yu chini ya mawakili na watunzaji
Anafanana kukuwa esclave or yeye mawakati temaki angalikuwa esclave iko chini ya viongozi ya kwa watu wa kazi ya baba yake. Ndio.
hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba.
Hata mpaka siku ambayo itaonekana kuamuriwa na baba yake itakapofika. Malizia tuteremka pale chini.
Tatu.
Ndio.
Kadhalika na sisi
Kadhalika na wewe Mkristo, wakati ungaliko na tabia za kitoto,
tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza,
unakuwaka huko manipulé juu ya nini? C'est parce que auyue zamani ya kuwa kama kwa vitu vyote kuonekana kuelekea pale mbele, ama kwa vitu vyote kuonekana kukuachia sasa responsabilité. Ndio.
kawaida za kwanza za dunia.
Kaida za kwanza za dunia, maana ndio ulikuwa unaonekana kuishi zamani. Ndio.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
Lakini wakati taa ilipofika, amen,
Mungu alimtuma mwanawe
Mungu akamtuma mwana wake
ambaye amezaliwa na mwanamke,
ambaye alizaliwa na mwanamke, akazaliwa chini ya sheria.
amezaliwa chini ya sheria,
Ndio kusudi
kusudi awakomboe hao
kusudi akuchukue mie na wewe ba héritier wenye tuko sababu ya esclave,
waliokuwa chini ya sheria,
si wenyewe tulikuwa chini ya sheria,
ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
ili, oh haleluya, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Maana mwenye anastahili kupata héritage ni mtoto tu, abawezi kupatia. Unayo wakati mtoto iko fudro, iko stupide, njoo baba yake anakamataka héritage anapatia mtu mwingine wa nje ya familia. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Wakati mtoto iko pumbavu, parce que upumbavu unatokana na intelligence na façon ya réflexion. Wakati mtoto iko pumbavu, njoo baba yake anakamataka héritage anapatia mtu mwingine. Bien aimé, usikubali héritage yako papatia mtu mwingine magharibi ya leo. Hapana kukubali héritage ya maisha yako. Hapana kukubali kenye Mungu alikuconfier papatie mtu mwingine. Hapana. Itaonyesha kama capacité yako haistahili ya kuwa wana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Mtoto wakati angaliko mchanga, atampatie héritage, anaonekana kama iko tu sababu esclave. Lakini wakati anapokomaa ile héritage anakamataka na samani pasi kana kama hivi ni papa alionekana kuniachia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa nasema hivi, kanisa linastahili kujua kama wao ni warithi wa vitu vyote vya Mungu. Haleluya. Wao ni warithi wa vitu vyote vya Mungu na mambo yote ya Mungu kama vile detail inaweza kuonekana kuipana pale. Maana kitu ambacho tunapaswa kujua, kanisa Uko héritier ya vitu vyote vya Mungu, hapana mudunia tu na mbinguni. Sasa nasema héritier, sasa mimi nasema kanisa, bien aimé, usione mtu mwingine, jione wewe. Sasa useme kama mie niko héritier ya vitu vyote vya Mungu, vya mbinguni na vya duniani. Uko héritier. Sasa façon yako ya kuelewa héritage inaweza tokana na capacité ya maturité yako ama ya bubebe yenye uko nayo. Unaweza kusema kama hebu andisha kama maturité kuma droit zangu zilionekana kuhériter kutoka kwa papa. Inabidi hii yangu yote inaonekana kuhériter kutoka kwa papa, na basi pia kulikamata hivi kitembea navyo hivi. Lakini mtu ambaye aliko bébé hata jua kukamata vile vitu vinaonekana kuhériter. Maana kanisa njo watu pekee ambao wanaonekana kuhériter, wanaonekana kwamba wanaitwa ba héritier. Njo watu wenyewe wanaonekana kuhériter kitu kutoka kwa Mungu. Ni mimi na wewe. Sasa vitu kutoka kwa Mungu ndio tunaweza kuonekana kuzungumza hapa. Ndio tunaonekana kuhériter. Lakini acha tena tuonekane kurudia ile andiko yetu ndani ya kitabu cha Waebrania. Turudie tu pale. Siku haraka niko nataka njoo uelewe kitu. Pale pale kitabu cha Waebrania sura yake ya 9 na mstari wa kwanza ndio kwenye tuko. Waebrania sura yake ya 9 na mstari wa kwanza sema, basi hata agano la kwanza lilikuwa na amri ya kuabudu Mungu. Nianzie pale. Hata agano la kwanza lilikuwa na amri ya kuabudu Mungu. Tunapoonekana kuzungumza kuhusu habari za amri ya nini? Agano la kwanza, tunaonekana kuona agano la kale, Ancien Testament. Njo yenye mwandishi alikuwa anaonekana.